Hii ni Maisha Plus TV na hiki kipindi kinaitwa Maisha ni ya Kwako. Hakuna kufeki maisha katika hii dunia. Ukifeki maisha umeumia. Leo hii hapa niko na Rasco na KING'AMUZI. Mambo vipi?
Chambe, umefika Arusha kwa mara ya kwanza, unaonaje jiji la Arusha?
Jiji la Arusha mi naona liko safi kabisa, liko vizuri, lime trend nini ya.
Umetuletea nini kutoka mlikotoka mpaka hapa mlipofika Arusha?
Nimeletea tu usanii, usanii ya.
Kwako meneja, mbona sasa hivi mnafanya vizuri hadi kwenye series ya Memkwa kwa upande wenu, hii imekuwa na mafanikio kwa namna gani?
Mafanikio aina mbili kwenye mambo ya sanaa. Unaweza ukafanikiwa kwenye engo ya mambo kwenda viral, nikiwa namaanisha kutrend, alafu tukija mfukoni maskini ya Mungu una. Hiyo ipo, tunafanyaga baadhi ya vitu bila hata malipo. Vitu vingine ni siri yetu. Kwa hiyo hii yote lakini ni kutaka kuona tunasogea. Kwa hiyo utachagua wewe upate hela kwanza au upate umaarufu kwanza alafu utairudia hela. Kwa upande wangu mafanikio yapo, kama mtu atatusifia kwa tunachokifanya, it means kwamba tunafanya vizuri. Kwangu ni mafanikio kaka.
2026 hii hapa mmeingia kitofauti.
Ndio.
Tutegemee vitu gani baada ya miezi hii hapa katikati kwa mbeleni?
Sasa bahati mbaya utendaji wetu wa kazi huwa hatuna mipango, yani strategies za kazi hatuna. Yaani tunavyoamka ndio tunawaza pale tufanye nini. Lakini ile mipango kwamba tu draft mwezi wa tatu tutafanya 1 2 3 4 1 2 3. Uwezo si niseme hatuna, maskini ya Mungu, au hatujataka kufanya hivyo. Kwa hiyo sisi kunavyokucha ndio tunaangalia tutafanya kitu gani, tuachie. Basi Mungu ni mwema kwa sababu ameshabariki. Mambo yanaondoka ndugu yangu. Sasa hivi KING'AMUZI hata akipiga chafya, mambo yanapendeza.
Hem, tupe kidogo ile ya Sasamba mwanangu.
Sasampa, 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 mkono mtupu au kulamba ulambagi, penzi chukuchuku, au bana linogagi, napenda uchu atokumbe uhongagi, eti nipe kiduchu, embo wacha unyonyaji, oya tia hela, toa hela, watoto wazuri wanataka pesa, soko mbola, kuchelachela, maneno maneno mengi kama ngonjera, oya we tia hela, tia hela, tia hela.
Weka hela. Tia bunda babangu. Weka. KING'AMUZI kote.
Kote anafanya vizuri.
Kote anakaa. Ukimweka kwenye kuigiza anakaa, ukiweka kwenye kuimba ataimba, japo anaimba nyimbo za watu. Anafiti kote.
Ushawahi fikiria siku moja aimbe nyimbo yake mwenyewe?
Hiyo ipo kwenye mipango kabisa.
Ashaanza kuweka mistari lakini.
Uandishi, mimi kwenye uandishi wa nyimbo sipo, KING'AMUZI kwenye uandishi wa nyimbo pia hayupo. Kwa njia pekee ni kutafuta mwandishi, atamwandikia, watampa melody, atafanya.
Diamond aliwapost kupitia ukurasa wake wa Insta story. Kwa upande wenu ulijisikiaje?
Kwa mimi nilijisikia vizuri, yani moyo wangu ulifurahi sana, ulisuzika.
Ulisuuzika.
Kwa hiyo nalitamani kuonana naye Brother Mondi, lakini kwa jinsi anavyojibrandi sijajua kwamba nitakutana naye.
Yote yanawezekana, meneja sinipo. Yani siri ni moja tu kwenye ya maisha. Wengi wanafiligia hapo. Kuna kitu kinaitwa uvumilivu. Hata watu hizi mic hizi sio rahisi kukuletewa, unajua. Hii yote mmekuja baada ya nyie kupiga hesabu zenu, tukiposti zitaondoka. Kwa nini msimfuate mamangu? Mmenifuata mimi. Mamangu hajulikani, ukienda kumhoji mama ukiposti utapata views 6. Umeelewa? Kwa hiyo ni uvumilivu. Kwa hiyo hata swala la Diamond ni swala la muda. Kila kitu kinaenda kwa muda. Tumekutana na kina Chino wengine wengi tu. Kwa hiyo ni taratibu taratibu mambo yanaenda. Kwa hiyo kuhusu KING'AMUZI, kuhusu kuonana na Mondi, wewe piga tu dua. Diamond ni mtu kama sisi, anakula, anaenda chooni, hamna maajabu. Kila kitu kinawezekana.
Rasco, tumesikia kwamba KING'AMUZI anahitaji nyumba kutoka kwa meneja, sawa?
Mombe dua.
Na tumesikia kwamba pia kitu kingine kwamba Rasco ana bifu na mama yake mwenye nyumba. Vipi ilitokea vipi na vipi kuhusiana na ahadi ya KING'AMUZI kukuomba swala la nyumba?
Yani kwa maana nimjengee sasa au anahitaji nyumba tu ya kuishi tumpangie au sielewa?
KING'AMUZI vipi, ulisemaje mzee? Si ulitaka meneja kujengea nyumba?
Kwenye hilo jambo Kwa sababu Rasco hana nyumba, hana nyumba, anakaa kwao.
Ndio. Kwani ilikuwa kuna haja useme nakaa kwetu?
Rasco kidogo ana uwezo, nyumbani kwao alikuwa mpaka sasa hivi ana uwezo.
Mimi au familia sasa?
Wewe hapo pamoja na familia.
Yaani ngoja niweke sawa.
Yeah.
Mimi sina uwezo, bali familia yetu ndio ina uwezo. Sasa mimi siishi kwa nguvu ya familia, napambana kimpango wangu. Ndio anachomaanisha huyu. Sasa yeye anatemu kwamba mimi nina uwezo. Sina uwezo, tunajitafuta. Ila familia yetu ndio ilikuwa. Tena naweka neno ili sababu mwenye mali kafa. Baba amefariki, tumeachiwa tu nyumba nyumba hayo basi. Hivyo. Kwa hiyo kuhusu kumjengea nyumba sio sasa hivi kwa sababu mwenyewe apechi ya lolo ndugu yangu. Kama alivyosema nakaa kwetu. Kwa kuna muda mwenyewe nahisi kwamba mbona kama kodi nitachemka hivi. Kwa hiyo tutampangia nyumba ila sio kumjengea. Mambo yakikaa vizuri tutajenga hivyo. Na kuhusu kugombana na mama mwenye nyumba, nyumba ambayo alikuwa anaishi ile ni kawaida kutokana tu na mipango yake ama utaratibu wake wa kwenye nyumba ulikuwa sio mzuri. Kwa hiyo kwa mwenye nyumba alistahili kufanya hivyo. Kwa sababu aligharamikia ujenzi wake mpaka nyumba inasimama pale. Kuna sheria zinawekwa, ukienda kinyume unafukuzwa. Tunaona hata kwenye ngazi za uongozi, ukienda kinyume na taratibu unatolewa. Kwa hiyo hatuwezi kusema mama alituonea, alikuwa sahihi. Ni mali yake. Hata wewe sasa hivi hapo ukisema tunachukua maiki zetu, ni zenu. Ikogo hivyo kaka kwenye maisha. Hatukuonewa. Sahihi.
King'amuzi uko Arusha na wana Arusha wanatamani kujua kwamba jina lako lilikuja
Hii King'amuzi kutokana na akili zake kwa muda huo tofauti na sasa hivi. Sasa hivi simuona unamhoji unapata kitu. Zamani kidogo akili yake haikuwa sawa, na yeye kutokuwa sawa kwa akili yake ni kutokana na maisha ambayo alikuwa anaishi ya mtaani, ile utulivu, sababu akili ya binadamu lazima mwili upate utulivu, ulale kwa wakati, ule vyakula vinavyotakiwa. King'amuzi unakuta wiki nzima kala wali. Kwa hiyo unasema mwili umepata aina moja, wanahitaji hizi aina za vyakula wao wanaita carbohydrate. Mwili umepata wanga wiki nzima, lazima akili inate. Kwa hiyo ukimuuliza hivi anajibu hivi, ndio mimi kumuita King'amuzi. Ni akili yake tu, ulikuwa ukimuuliza hivi anajibu hivi. Kwa hiyo unaona kabisa hapo pepo ukipiga baba dishi inafaje?
Kwenye makuzi yangu, kwenye makuzi yangu nilivyokuwa mdogo nilikuwa sitembei, yaani nilikuwa sitembei, labda nionyeshe mfano nilivyokuwa natembea, yaani nilikuwa natembea hivi, hata nikiitwa nakimbia, natembea hivi, Natambaa kwa sababu ilikuwa hapa kwenye kiuno, ilikuwa hakusimami,
Kwa maana yake unatambaa.
Simama sasa.
ilikuwa hakusimami.
Simama, simama.
Simama sasa.
Sio kwamba ilikuwa ni akili yangu, ni huo ugonjwa mpaka ukapelekea kwenye akili ikayumba kidogo. Akili iliyumba kidogo kutokana na huo ugonjwa ambao nilikuwa nao. Brother.
King'amuzi uko Arusha, au sio?
Yeah.
Kwa Arusha labda kuna wasanii wengi sana ikiwemo Fido Vato, kina Chaba na wengineo wengi. Arusha unamkubali msanii gani?
Arusha namkubali yule jamaa mmoja hivi anaitwa nani hivi, anaitwa nani, Davido, sijui ni Davido.
Wape tu ile nyimbo yake kidogo.
Davido. Davido Arusha?
Baba lina chamba.
Nani jamaa mmoja hivi ana mbavu mbavu hivi,
Waimbie ile nyimbo atakutajia jina.
ana demu wake mmoja hivi nani,
Baba.
Yupoje, hebu muelezee yukoje.
Baba.
anaimba hivi, anaimba hivi: okupombe ya bei rahisi unalala, situshazoea misala, kila mtu maflasi mimi kwala, kazi kazi ni yatoka kifara, oh chuga yo chuga.
Hapo sawa, muimbie. Chuga hiyo, chuga hiyo.
Hivi anaitwa nani yule?
Anaitwa Fido Vato.
Fido Vato. Hivi yuko wapi huyo brother?
Fido Vato. Fido Vato yupo.
Natamani muone, natamani nimuone.
Basi limeisha, mtupie meneja.
Tupa ujumbe.
Fido Vato brother, Fidovato blaza, popote ulipo, mimi niko Arusha, niko Arusha karibu na Mianzini.
Ama fiato.
Kwa hiyo natamani nikuone blaza Fidovato, natamani nikuone. Hivi unakaa wapi blaza? Huu ujumbe ukufikie blaza.
Ukufikie popote ulipo.
Natamani nikuone blaza, popote ulipo blaza, kama upo Mianzini, upo Ngarenaro, upo sijui wapi, natamani nikuone bro.
Basi hilo limeisha.
Yeah.
Hilo limeisha.
KING'AMUZI, una kipi cha kuambia wana Arusha?
Bwana wana Arusha, watoto wa Arachuga tuseme tunaita Arachuga. Naambia jamani, mzidi kunifuatilia, mzidi kunisapoti. Mimi ni familia.
Ndio.
Kama familia, kama mtoto wa Arachuga, yani mkiniona mnichukulie kama mshikaji wa Arusha.
Maana muuni.
Mshikaji wa Arusha muuni.
Wasikuteke. Tuacha ndala.
Ila naambiwa kuna wale wanaitwa sijui wadudu sijui wa nini.
Hivi wadudu wako maeneo gani wadudu nimpeleke huyo?
Sije.
Wako maeneo ya Sanawari.
Usi anafaa kapinda akili, sasa nataka nimpeleke.
Unatakiwa uweke wazi kwamba kuweka kwenu nyie dau la hela sio kana kwamba unaweka kwa sababu ya
Ile bwana mimi nilipata za ndani ndani kwamba waandishi na magrupu yao. Sasa bahati mbaya watu wanazidiana upeo akili. Kuna mtu alieneza mule kwamba madogo tuwapotezee, sasa wanaona kama wanajisikia kwamba interview ulipwe. Sasa wewe unaonaje kutoa shilingi 50 ama 30,000 unatupa hapa? KING'AMUZI anakula, anafanya nini? Mnanisaidia kumsaidia. Lakini sasa watu wanashindwa kuelewa, wakaichukulia tofauti. Kwa hiyo nyie hapo mliojitokeza, Mungu awabariki sana. Umeelewa? Japo haina haja ya kutozana kwa sababu nilishaona kwamba ukitajia watu hela wanashikana akili. Lakini ni concept tu za kawaida sana. Yaani ile ninavyosema 50,000 30 si kwa sababu na hii timu. Kwa hiyo inabidi mnisaidie kuisogeza. Hivyo. Kwa sababu mimi leo hii nikiwa na jambo langu nikihitaji media 100% natakiwa niwalipe. Kweli sio kweli? Sasa iweje wewe ukinihitaji? Kwa sababu mimi sikukuhitaji, umenihitaji. Mimi nikikwambia nipe hela nimekosea? Ila sasa kwa sababu akili muda mwingine si niseme ndogo, si uelewa, mtu anatafsiri vibaya, anaeneza chuki, haisaidii. Haisaidii. Kwa hiyo tuendelee kusapotiana tu wa mitandao na pia mnapoposti klipu zetu tunawaomba kama mlivyotuomba tufanye hivi, msisite kututagi. Sawa? Mention pale kwenye caption, wala hata sio kutucollaborate. Mna mention ni Facebook ni wapi, ili sisi tuweze kusogea, yani tusapotiane, na ndio support yenyewe hivyo.